Mahakama ya Wananchi kwa siku ya leo tena haihukumu. Mimi kama Mtanzania mzalendo wa jumlisha 255 niko na Tanzania wengine, tunataka tufahamu nafasi ya kiongozi wa upinzani na mwenyekiti aliyepita muda wake wa Chama cha Wanasheria Tanzania Mheshimiwa Tundu Lissu kukosekana katika baadhi ya vikao vya bunge kutokana na kushambuliwa kwa risasi. Je, imeleta athari gani bungeni? Je, wananchi kuna vitu ambavyo walitamani kuvisikia hawajavisikia au kuviona hawajaviona? Niko na mwananchi hapa ambaye mara zote mimi napenda kumuita mwanasayansi wa sayansi ya nini?
Ya siasa.
Sayansi ya siasa. Ehe, unazungumziaje kukosekana kwa Mheshimiwa Tundu Lissu bungeni katika hivi vikao kadhaa vya bunge vilivyopita?
Tunavyomjadili Tundu Lissu ambaye pia ni mnadhimu wa kambi ya upinzani bungeni, tunamjadili kama mbunge mwenye uweledi mpana katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kikubwa ambacho mimi ninachofahamu katika mtazamo wangu kwamba kukosekana kwa Lissu katika vikao vya bunge, kwa ujumla bunge limekosa ule msisimko ambao Watanzania wamezoea kuona. Kwa mfano tunavyomjadili Zuberi Zitto Kabwe, tunavyomjadili Tundu Lissu, ni wabunge ambao walikuwa ni machachari mno ndani ya bunge, hasa unapoingia kwenye swala la kanuni na utaratibu mzima wa kibunge. Kwa hivyo bunge limepoteza ile ladha ya kwamba ule msisimko wake na kwamba namna ya kuweza kuleta zile changamoto ambazo hoja zikiwa ni upande wa serikali na upande labda wa upinzani. Kwa mfano ukiangalia safari hii kambi ya upinzani bungeni ambayo inaongozwa na Chadema ambaye Lissu ni mnadhimu, walishindwa hata kuwasilisha bajeti mbadala. Kwa hivyo kukosekana kwake pia ni sehemu ya kukosekana hoja mbadala ambayo ina manufaa kwa Watanzania, hususani wale ambao wanahitaji kuona ya kwamba zile kero na changamoto zinazowakabili zinasemewa na watu makini kama Tundu Lissu.
Kwa hiyo hatuwezi kuona kwamba ni udhaifu wa kambi rasmi ya upinzani kushindwa kutengeneza mazingira ya kuwa na mfumo wa kuwasilisha hoja zao bila kumtegemea mtu yoyote.
Yaani kikubwa tunavyojadili uwezo ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kada ya sheria kuna wabunge machachari na wenye uweledi na elimu kubwa kuliko hata huyo Lissu. Lakini tunavyomjadili Lissu ni mbunge mwenye kipawa binafsi, ambapo kwenye mazingira yale ya hoja ngumu baina ya serikali na kambi ya upinzani huwa anakuwa ni mbunge wa kipekee. Kwa hivyo hatuna maana kwamba hakuna watu wazuri kama yeye upinzani, hapana. Ila nafasi ya Lissu inabakia kama Lissu kwa kuwa ana kipawa cha kipekee.
Kwa kiasi ni mbunge gani ambaye unahisi kidogo ulikuwa unaiona sura ya Lissu ndani mwake wakati anachangia wanajenga hoja bungeni kwa kipindi ambacho mheshimiwa hakuwepo bungeni?
Kikubwa kwa mtazamo wangu katika wabunge ambao nimejaribu kuwafuatilia hususan wa upinzani, bado hakuna mbunge anayeweza kuziba pengo la Lissu ambalo limekosekana kwa muda mrefu, na kikubwa tunamwombea Mungu apone na arudi aweze kuwatumikia Watanzania, hususan wale ambao wanaamini Lissu huwa anawasilisha hoja makini kwa maslahi ya taifa.
Kwa kumalizia, kipi ambacho wana jukumu la kufanya kama kambi ya rasmi ya upinzani, kwa sababu tumeona sasa wananchi mmeona udhaifu huu ambao umeshajitokeza hapo na bado vikao vya bunge vinaendelea. Kipi ambacho mnahisi wananchi wanastahili kukifanya wao kama kambi ya upinzani?
Kikubwa ni kwamba wabunge wa upinzani wasibweteke na kumtegemea mtu mmoja tu. Yaani tunapojadili wabunge tunajadili kama vile timu ya mpira, kwamba mkiwa mna tabia ya kumtegemea mtu mmoja tu bila yeye hatuchezi, hii huwa ina athari siku anapokosekana. Kwa hivyo wasibweteke na kila mbunge atambue wajibu wake katika bunge letu tukufu.
Lissu unaizungumziaje?
Nafasi ya Tundu Lissu bungeni ni nafasi kubwa ambayo amekuwa akifanya vitu vikubwa ambavyo vina maslahi kwa wananchi. Ukiangalia kwa kipindi ambacho amekosa vikao vya bunge, tumekosa kabisa yale mabishano ya kisheria kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, ambapo sasa kiukweli ni kwamba inawezekana akawa ni mtu muhimu ambayo Watu walikuwa wanamtegemea kwa nafasi ambayo alikuwa anaitumikia ndani ya chama chake na ndani ya kuwatumikia wananchi wa jimbo lake.
Kuna watu wanadai kwamba mvuto wa bunge umepungua kutokana na Tundu Lissu kutokuwepo bungeni katika hivi vikao. Wewe unazungumziaje hilo?
Inawezekana kuwa kwa asilimia kadhaa mvuto wa bunge ukawa umepungua kwa sababu tunamfahamu Tundu Lissu ni mtu ambaye amekuwa mstari wa mbele katika masuala ya kupambania mambo ya kisheria zaidi pale ambapo kunakuwa na maslahi. Lakini kwa upande mwingine bado kuna wabunge pia wa vyama wa chama tawala ambapo wamekuwa pia mstari wa mbele katika kupambania mambo ya wananchi na kuacha masuala ya chama. Kwa mfano unaweza kumwongelea mtu kama Nape Nnauye, amekuwa ni mmoja wa wabunge wa chama tawala ambaye anafaa kuigwa. Amekuwa kwenye ukweli, penye maslahi ya umma, amekuwa akisema kweli. Unaweza ukamzungumzia Hussein Bashe, ni mbunge ambaye amekuwa akisimama kwa nia ya kuwatetea kwa dhati wananchi. Kwa hiyo kwa upande fulani nafasi ya Tundu Lissu ipo, lakini wapo pia watu wengine ambao wameweza pia kumrithi kwa asilimia kadhaa, japokuwa Lissu kama Lissu atabaki kuwa Lissu mwenyewe.
Okay, mimi nikushukuru sana mwanasayansi wa sayansi ya jamii. Bana, mimi ni Mtanzania, nitaendelea kuletea vyote ambavyo Watanzania wanapenda kuvisikia na kuvitazama kupitia Global TV. Kama huja subscribe, subscribe. Tambua kwamba tunadhaminiwa na gazeti bora kabisa la kimichezo la Sport Extra. Jamani.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.